Ni wekundu wa Msimbazi, ni michuano ya Kagame Cup ambapo Simba Sport Club anaingia tena dimbani leo hii, anaingia kwenye mawindo makali kumenyana na timu ya Jamus kule Rwanda kwenye jiji la Kigali. Simba Sport Club kwenye michuano ya Kagame Cup, na tumeona maingizo mapya ambayo yameshaingia kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo Simba Sport Club tayari ameshaanza na booster kwa ajili ya kuhakikisha anashinda mchezo huo. Lakini Steven Barker alichotangaza ni mabadiliko ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tofauti na kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita, ambapo kikosi hicho kilipata sare ya bila kufungana, yani 0-0. Lakini mchezo wa pili kocha wa wekundu wa Msimbazi Steven Barker ameamua kufunga booster na kuja na kikosi cha hatari. Sasa twende tukatazame ni kikosi gani hichi ambacho amekuja nacho mwalimu. Lakini kubwa kuliko ni hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zote kutoka hapa Kigali na matukio yote ambayo yanaendelea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Jamus kwenye michuano ya Kagame Cup. Sasa twende tukatazame wekundu wa Msimbazi leo hii anashuka dimbani majira ya saa 1 katika jiji la Kigali. Sasa kubwa, je, ni mabadiliko gani hayo ambayo amewafanya kocha wa wekundu wa Msimbazi? Twende tukatazame kikosi ambacho kimepita ambacho kilipata sare ya 0-0, ambapo tunaanza kuona na golini alikaa Abeli ambaye ni golikipa namba 2 wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia ndiye aliyekuwa team captain. Lakini namba 2 alikaa ni Duchu, na namba 3 ni Chirambo, na namba 4 ni Vedas Tusmasindo na Mligo, lakini namba 6 alicheza Semfuko, na mwingine ambaye alikuwa kwenye kikosi ni Bakari na Kevin Nashon, Ino Sospin Loemba, Kopa na Morris Abraham. Sasa hichi ndicho kikosi ambacho kilianza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilipata sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Mchezo huo ambao ulipigwa tarehe 25 Juli 2026 na leo ni tarehe 28. Simba Sport Club anaingia tena mawindoni dhidi ya Jamus. Sasa kuelekea mchezo huo, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiachia komenti nyingi sana kuitakia timu yao ushindi, lakini wewe unayetutazama bado hujatuambia wewe unatutazama ukiwa wapi na unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa wapi. Tukutane kwenye comment hapo, lakini kubwa kuliko tunaenda kutazama mabadiliko ambayo ameyafanya kocha wa wekundu wa Msimbazi, kocha mwalimu Steven Barker kuelekea mchezo. Mabadiliko aliyoyafanya mwalimu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni tofauti na kikosi ambacho kilianza ambacho kilipata sare ya 0-0. Sasa haya mabadiliko twende tukayatazame hapa Tubone Media, ambapo golini ameanza na Jibli Kasal ambaye ni golikipa namba 1 wa wekundu wa Msimbazi, lakini namba 2 ni Shomari Kapombe, Show me the way, Baba Esther mkongwe huyo ambaye amesimama kama namba 2, na namba 3 ni Kibabage, na namba 4 ni Toule ambaye anatengeneza pacha yake na Lucien Delac pale katikati ambao wanacheza 4 na 5, lakini namba 6 ameanza Kevin Nashon, anaingiza jipya hili kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambaye amemsajili kutoka kule Pamba Jiji na amepata nafasi leo hii ya kuanza. Lakini namba 7 ni Libasse Gueye, winga hatari huyu wa wekundu wa Msimbazi, na namba 8 ni Morris Abraham, lakini namba 9 ni Dumbia, ingizo jipya hili la wekundu wa Msimbazi ambaye amekuwa namba 9, 9 ya magoli hii. Lakini namba 10 ni mtu mzima Clatous Chota Chama, na namba 11 ni Innocent Oula. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho leo hii kinashuka kumenyana dhidi ya timu ya Jamus. Naam, sasa kwa kuangalia nature tu ya kikosi moja kwa moja, mwalimu inaonekana anahitaji matokeo kwenye mchezo huu, kwa maana Simba Sport Club anataka matokeo kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano ya Kagame Cup, na hii yote ni baada ya mchezo uliopita Simba Sport Club kutoka na sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Lakini endapo akishinda mchezo huu, basi wekundu wa Msimbazi atachukua alama 3 na atakuwa na alama 3, hivyo basi atajihakikishia nafasi ya kusonga mbele kwenye michuano ya Kagame Cup. Na ikumbuke kwamba Simba Sport Club amekubali kuingia kwenye michuano hii kutumia kama advantage ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Hivyo basi anabudi kufanya vizuri ili kuwaaminisha wana Simba Sport Club kwamba kikosi alichosajili ni timu imara na timu ipo tayari kwa ajili ya mashindano. Sasa taarifa zimekuwa ni nyingi sana, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa kutoka kwetu. Wewe je, mwana Simba, utuambie unatutazama ukiwa mkoa gani, lakini pia utuambie unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani. Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia hakikisha umesubscribe kwa matukio zaidi kwenye mchezo huu dhidi ya Jamus kwenye michuano ya Kagame Cup.